Mabilioni ya watu yatakusanyika kukusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mabilioni ya watu yatakusanyika kukusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Maelfu na maelfu yatashuka mbele zako, wakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu na maelfu yatashuka mbele zako, wakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu na maelfu yatashuka mbele zako, wakiimba wimbo mpya, haleluya. O, maelfu na maelfu watashuka mbele zako, wakiimba wimbo mpya, haleluya. Kweli maelfu na maelfu watashuka mbele zako, wakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu, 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 oh maelfu, maelfu, tunaungana nao Bwana. Oh, maelfu na maelfu watashuka mbele zako, wakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu, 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 oh yeah. Oh, maelfu na maelfu watashuka mbele zako, wakiimba, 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 oh, maelfu na maelfu. Hili ndilo tamanio letu Bwana, ya kwamba tukakusanyike pamoja nao, ili kwamba Mfalme Baba, tunapopaza sauti zetu kukuinua, kukuabudu wewe Baba, tukaunganike pamoja nao, Mfalme wa falme. Yeah. Baba, maelfu na maelfu yatashuka mbele zako, wakiimba wimbo mpya, haleluya. Yeah.
Tushauriane, tusemezane, tuinuane,
That was spirit filled. Niambie kijana, uko vizuri?
Poa sana, vipi? Niko fresh.
Wimbo wa nani wimbo umeimba huo?
Zoravo.
Wa Zoravo. Wa Tanzania yule.
Yes. Wa Tanzania hiyo.
Waitwaje Mabilioni? Nimekusikia ukitaja taja hiyo.
Inaitwa Wimbo Mpya. Ukiangalia YouTube ukitafuta wimbo mpya Zoravo utaupata.
Inaitwa wimbo mpya.
Wimbo mpya.
Wimbo mpya si ule ambao akacheza yeye na huyu mama huyu.
Aupo wa zamani kidogo audio lakini.
Si kuna huyu mmoja ambaye amepiga na huyu mama wetu, nani huyu mama huyu? Upendo Nkone.
Anaitwa Upendo Nkone.
Waitwa wimbo mpya pia ule.
Wimbo mpya pia. Ila pia ukiandika wimbo mpya ama Mabilioni, wimbo utajitokeza pale.
So okay.
Yes.
Asante sana, asante.
Shukran.
Alafu asanteni kwa kufika, asanteni sana kwa kufika.
Shukran, shukran.
Kaka G, kwa kimya kweli kweli yani leo.
Kaka G. Ah, nakusikiza bwana.
Wanisikiza si? Tumekutana tena hapa. Hapa ni tukutane.
Bwana.
Waambi, hebu wape kile kizungu kile.
This is Tukutane. Welcome back.
Aha.
This is our new episode.
I like that.
Watuambia tuchanganye na kizungu bwana.
Tuko na wageni hapa leo. Tuko na wageni watajitambulisha kwa majina wenyewe, wao ni watu wazima.
Kuna wageni.
Sijui naendeleaje kaka G.
Niko vyema.
Uko vyema?
Bwana anasaidia.
Naona umevaa logo leo. Uko vizuri.
Kabisa.
Green hiyo.
Jungle green.
Jungle green. Ningeuliza uliza mimi pale nilipokuwa sijui colors ningesema ni blue hiyo. Ah, Jimmy.
Kakala. Colorful blinding colors.
Kaka, karibuni, karibuni tena, karibuni tena.
Shukran, shukran.
Kwa majina tu labda tuanze na huyu ambako kimya sana. Alafu tuje hapo kwako.
Okay, mi naitwa James Nguma Samuel.
Nani?
James Nguma Samuel, natokea Malindi.
James Nguma Samuel. Ndio kina nyinyi sasa.
Watu tena majina yote ya kitumishi. Si hata majina yetu hata mzazi. Si ungenipa la Biblia.
Wali Harrison aliko sijaliona.
Alipo hakuna mtumishi. Yeye alichukua James Yakobo.
Lakini Simon liko alikuwa
La Buda hilo, la baba, si langu.
oh, la mzee hilo. Alikuwa mtata sana mwanafunzi huyo.
La mzee hilo.
Simon alikuwa mtata sana.
Nimeona ndio babangu. Walikuwa mtata. Kushangaa.
Hapo tuseme jina liliitika kwa mzee wako pia.
Ah, tujui.
Si mtata, hatujui, hatujui.
Si mtata. Kwa very kabisa.
Karibu sana James Nguma Samuel.
Asante.
Mimi nitakuita Nguma. Sawa?
Vizuri tu.
Na wewe hapa ndugu yangu
Mimi kwa majina naitwa Ian Ponda.
Ian Ponda.
Kiza hiyo.
Yes.
Mkiza huyu. Kina ngonyongonyo hawa.
Hao sasa.
Bas.
Kina Chome.
Kina hinzano hinzano.
Kina
Kina Mwagandi
Ndo hao.
Tariguta.
Mwagandi.
Ah, basi. Niko na marafiki, niko na marafiki.
Safi.
Niko na marafiki.
Safi.
Karibuni sana.
Shukran.
Hapa ni tukutane, hapa ni tukutane.
Asante sana.
Aha.
Sasa ni nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani? Tuambieni nyinyi kina nani? Mmesema wewe ni Ian. Kwa mfano sisi tukiulizwa mimi ni kijana Jimmy na huyu ni kaka G.
Aha.
Sisi ni tukutane.
Aha.
Sisi ni Shalom Band.
Aha.
Unaelewa? Sasa nyinyi ni kina nani?
Safi sana. Sisi ni Eagles Band.
Eagles Band. Eagle
Yeah.
Yes.
Band iko wapi? Eagle Band.
Eagles Band iko Malindi.
Iko Malindi.
Ndio.
Okay, iko Malindi.
Yes.
Malindi wapi pale?
Malindi, mji wa Malindi tu, tuseme Malindi Town.
Malindi Town.
Ukifika Malindi Town ukitutafuta kwa namba zetu za simu, Eagles Band unawapata.
Wewe ni nani hapo kwa bandi wewe?
Mimi ni music director na pia mbeba maono.
MD mwenyewe, MD mwenyewe.
Ndio wao huyo.
Ndio maana tumekaa sako kwa bako. Kumbe ma MD wanajuana bwana.
MD na mwingine.
Karibu sana MD, karibu sana.
Shukran, shukran, shukran.
Na ndugu Nguma. Wewe nawe bendini.
Okay, mimi ndio kiongozi wa band.
Niambiwa bendini si Kiswahili kumbe. Kuna mtu alikuja comments akaniambia bendini si Kiswahili hiyo.
Bendeni Kigiriama bro.
Fresh uko bendini wewe.
Fresh, si tuko home? Si tuko home? Fresh kabisa. Yeah.
Kwa band wewe ni nani?
Mimi ndio chairman wa band.
Chairman.
Yeah.
Isaac.
Bosi huyu.
Si Isaac ni chairman?
Basi ndo kila kichairman band leader, yani ndo bosi huyu.
Oh, huyu ndo mdingi sasa. Naam, huyu ndo band leader kwa Eagles Band.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo mbeba maono yani.
Huyu ndo mbeba maono, Vision Carrier. Secretary general, general manager tukija kwa kampuni.
No, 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 no.
CEO wa kampuni.
CEO, yeah.
CEO.
CEO. Karibuni tena, karibuni tena.
Asante.
Shukran.
Sasa band leader, band leader, band leader. Inakuwaje kuwaje yani mpaka unaamua tu yani unaamka asubuhi unasema mimi nataka kuwa na bendi. Mimi acha nikusanye vijana tayari niwe na band.
Okay, hili si wazo la mtu mmoja na si kitu ya mtu kuamka kufanya bendi.
Naam.
Okay.
Ila ni mkusanyiko wa mawazo ya watu tofauti tofauti. Ikizingatiwa kwamba hii ni kazi ya Mungu tunafanya, kwa
Kabisa.
Kabisa.
sababu we are a gospel band.
Naam.
Oh, ni gospel. Ni gospel.
So tuko wengi tu, tulikaa tukafanya majadiliano na tukaona tuanzishe hii kazi ya Mungu.
Na isonge mbele kwa sababu sasa mimi nikachaguliwa kuwa kama kiongozi.
Ndio wakakuchagua hao sasa wengi wakasema wewe. Okay.
Mlikaa kama wangapi kwa meeting yenu mkasema sasa sisi acha tu tuje na ile wazo la kuwa tuanzishe bendi?
So nafikiri idadi ilikuwa inafika kama ya wanafunzi wa Yesu.
12 yani.
12 hapo.
Na wenye sasa ndio wako kwa banda ama waliongezeka?
Okay, waliongezeka kwa sasa na kuna wengine walitoka tukaeka wengine, so lakini namba inapita pale kwa wanafunzi wa Yesu.
Oh. Okay.
Yeah.
So tukisema wanafunzi wetu ni dozen hiyo. So inafika namba ngapi sasa hizi?
So far sasa tuko 13. Tuko 13, kwa hivyo
13.
Ni wa namba ya Yesu afu na Yesu mwenyewe.
Alafu nice. First 11 na sabu mbili.
sio first 11 na sub
Sababu mbili.
Na sabu mbili.
2, yeah.
Kabisa.
Ni sawa, ni sawa, sawa kabisa. Ni jambo zuri kuanzisha bendi. Na mmesema mnacheza gospel nini?
Gospel peke yake.
Mna muda gani sasa tangu mwanze bendi?
Hatuna muda mrefu, tuko na kama miezi ya kuhesabu kama miezi 6 hivi.
Okay.
Tangu mwanze mna miezi 6 hivi.
Yeah, tuko na kama miezi 6 hivi.
Hamjaachana, hakuna mtu amesema mimi nataka kutoka.
Okay, wanaotoka wanatoka na wanaoingia wanaingia.
Bado mna recruit kwa hivyo tuseme.
Hatu recruit, tushafika, tumetulia.
Oh, sasa hii tuseme imejaa.
Okay.
Unajua ndege wakati ina take off, kuna mahali huwa bado kuna misukosuko kiasi, lakini kuna mahali huwa inatulia. Pale unasikia mapilot wanaambia watu sasa mko huru wa kuenda kujisaidia, naweza kwenda msalani kujisaidia.
Nashika barabara vizuri.
Sasa ndege imetua hii,
Kwa hivyo sasa hii
Kwa hivyo iko mahali imetulia kwa hewa.
imetulia kwa hewa. Yeah.
Nice, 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 nice. Sasa mko wanaume wangapi hapo? Ama nyote tayari wanaume kama vile Shalom? Unajua Shalom si wajua ni wanaume watupu.
kabisa.
Sisi kwa neema ya Mungu tuko na wadada ndani.
Okay, neema
Wadada
Tuko na
hiyo.
wapo, neema hiyo.
wadada, tuko na wadada. Hiyo ni neema.
Umeita neema.
Hiyo ni neema.
Hiyo ni neema hiyo.
Kwa hivyo si hatuna neema kabisa.
Hiyo ni neema.
Tuseme hatuna lakini
No, hatujasema si neema.
Hii mmekataa hiyo bani Shalom.
Ama mlikataa neema.
Waliopewa neema walikataa.
kwa hivyo kwa neema ya Mungu mko na wadada ndani.
Tuko na wadada ndani. Sure. Yeah.
Mko na wadada wangapi?
Tuko na wadada watatu.
Wadada watatu. Kwa hivyo
Wanne.
Wanne.
Wanne. Yeah, tuko na wadada wanne.
Na wanaume 9.
Na wanaume 9.
na wanaume 9. Ni
Hesabu za
Yeah.
hivyo kabisa.
ni
Yeah.
Wadada wanne na
Na wanaume
wanaume
wanaume 9.
9.
9.
Inakuwaje kwaje yani kwa mfano yani swali la haraka haraka tu, inakuwaje kwaje ile mna kazi na mnafaa muende usiku masaa ya odd hours, ama acha kazi tu tuseme practice iko kama saa 9, iko kama saa 4 usiku mpaka kama around saa 7 huko.
Wadada wajua wadada hawa.
Wadada wanaweza kweli? Swala ambalo lili sisi lilitushinda kabisa hilo. Ukweli kabisa usemwe tu sisi swala la tuko na practice, usiku siwezi kutoka, siwezi ruhusiwa.
Siwezi toka usiku. Wewe ona sasa.
Inakuwaje kwaje?
Okay, unajua kila kitu kinafanywa na mipangilio na kuelewana na kukubaliana. Kuna mahali katika maandiko yanasema wawili hawezi enda pamoja wasipokuwa
Isipokuwa
Kubaliana.
wamekubaliana.
wamepatana.
Sasa sisi tunakubaliana kufanya kile tunafanya. Kwa hivyo hatungojei kusema kwamba hatuwezi toka usiku.
Nice, nice.
Unajua usiku sio muda peke yake wa kufanya mazoezi. Tuko na masaa mengi ya kufanya mazoezi, so hilo si tatizo na si changamoto kubwa sana kwetu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na pia nikiongezea hapo, nakumbuka vizuri kwamba wakati tulipokuwa tunafanya recruitment tuliweza kutembelea wazazi wa hawa wasichana, hawa dada.
Naam, naam. Ulitembelea wazazi wewe?
Wazazi.
Yeah.
Mzazi alikuamini hii na
Tulianza kutembelea wazazi, na baada ya kutembelea wazazi tukawatembelea mpaka wachungaji wao.
Wako vizuri ya.
Yeah,
Naam, naam.
So
Okay.
kabisa.
tukawapatia maono ya Eagles, tukawaambia kwamba hichi ni kikundi na haya ndio maono ya Eagles pamoja na wazazi wao, na wazazi wao wakaturuhusu.
Okay. So tuseme Eagle haijatoka kanisa moja.
So hapana, ni vijana wa makanisa tofauti,
Ni makanisa tofauti.
Kwanza nikiongezea hapo, Eagles haina members ambao wamejirudia ama wawili kwa kanisa moja.
Okay. Okay.
That is nice.
So kila mmoja anatoka kwa kanisa lake.
Hao watu wote 13 kila mtu ako church yake.
ako kwa church yake.
Kila mmoja kwa kanisa yake.
Kwa hivyo you have 13 churches.
Yes.
Yeah.
Mnafaa mzitembelee hizo.
So we had to go to their pastors. Tuende tuongeleshe wachungaji wao,
Hilo ni kanisa kubwa sana.
Kanisa
tuambie kwamba kijana wako anatumika hapa kanisani na hivi na hivi na hivi ndicho kinachoendelea.
wako na fans wengi. Ni makanisa 13.
Yeah.
Makanisa 13 ni au
Makanisa 13.
Unajua sisi tuseme 10 of us tuko church moja.
ni makanisa matatu sisi tu. Tuko church moja.
Alafu hao wawili wako church different. Unaona sasa.
Ni neema pia hiyo.
So ikawaje mkafikiana kwa makubaliano kwamba mwitwe Eagles?
Jina lilikujaje hilo jina?
Jina lilikuja namna hii. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nimeenda mission Mombasa, nilikuwa nimealikwa na anaitwa Andrew Young Mwiru, leo mtoto wa Bishop Pius Mwiru.
Huyu ambao alikuwa Maximum Melodies huyu.
Exactly, huyo sasa.
Namjua.
Nawajua kaka G.
Mimi ni wa kitambo kaka. Mimi ni wa kitambo. Nikwambie nyimbo yao moja ambayo aliimba. Nikwambie nyimbo yao moja ambayo aliimba kaka G. Ulikuwa hujazaliwa kaka.
Kaka G.
Tupe maneno.
So kwa hicho kipindi tukiwa mission kule, nilikuwa nimeenda na watu kadhaa, na katika hali ya maombi nakumbuka before tulikuwa tuko na ile kwamba ni ya watu wa kuokotana okotana, hatuna jina.
Hamna jina yani tuseme ya.
Sasa tukifika kule nasema we are the voice of God, we are the voice of God, VOG,
Sauti ya Mungu.
Hapo ndio tulianzia kwanza by the way.
unaona? Tukaanza kujipatia VOG. But sasa wakati tulipoenda kwa hiyo mission ndio sasa tukapata hilo jina kupitia maombi.
Tupitie maombi.
Yes, na ndio sasa the name Eagles ikakuja
Okay.
Tai.
pale.
Eagles ni tai ama?
And it's a prophetic name.
Ndio hiyo tai.
Naruka kama tai.
Naruka kama tai. Ni hiyo kabisa. Umetaja maombi, umetaja maombi ndugu yangu.
Yes. Ndio.
Mna handle vipi maombi yenu kama kikundi?
Kama kikundi maombi yetu huwa tuna handle hivi. Huwa tunakuwaga na siku specific ya maombi ambapo ni kila Jumanne. Na kwa hii siku yetu ya maombi kwanza tunafanya ushirika wa sisi kwa sisi. So kama kwa mfano leo ni Tuesday, mfano tu, ila sio Tuesday. So kama kwa mfano leo ni Tuesday, mimi nasema kwamba leo hii nitawa host kwangu. So tunafanya ushirika. So tunajenga pia uhusiano bora wa kikundi.
Bonding, bonding, bonding.
Unaona?
Muhimu sana hiyo.
Isikuwe kwamba ni tunaonana tu kwa kuimba peke yake, hata pia tunajua mtu fulani anatokea wapi.
Kabisa kabisa.
Mtu fulani anaishi.
Kuna leo na kesho.
Kuna leo na kesho
Yeah.
Pengine ako na familia yake, tunajuana na familia yake.
kweli.
Pengine ako na wazazi wake pale.
Vizuri.
Pia mzazi anakuwa na confidence ya kwamba mtoto wangu mahali penye anaenda, anaenda mahali pasawa.
Hiyo ni family sasa.
So hicho ndicho kitu ambacho, yes.
Hiyo mnatengeneza familia.
So hicho ndicho kitu ambacho tunakipanga katika maombi yetu.
So kwa kila wiki unataka kuniambia kuna siku unaweza mmoja anaamua tu kuhost wenzake wote, haamui, mko na schedule labda tuseme.
Yes, tuko na schedule ya kwamba hii wiki hii, kama kwa mfano wiki hii mimi ndio nawa host.
No, sio.
Unaona, tunakutana pale.
Okay, ukisema wiki ni wiki nzima sasa, hizo siku za maombi.
No. Siku moja.
Hapana, ni hiyo siku moja tu ya Tuesday.
Siku moja brother.
Siku moja Tuesday peke yake.
Tuesday pekee.
Uelewa huna?
Uelewa ndugu yangu, nimesoma mahali tu hapa.
Tuesday. Hapa kuna
Hapa maeneo tu hapa.
Hapa karibu
maeneo hapa kuna high school fulani.
Kuna high school fulani hapa maeneo.
karibu.
Sio na wasiwasi.
So kila Tuesday tunakutana kwa sababu ya inakuwaga tu specific maombi ushirika, tunakuwa pale na kuabudu, alafu na kufunzana neno la Mungu na kulichambua.
Neno la Mungu.
Sio kufunzana tu, lakini pia tunaweza kuwa na kulichambua ile Bible study.
Bible study.
Naruhusiwa kabisa.
Na pia tukaweza kuipa jina ule ushirika, tunaita cover experience.
Cover experience.
Cover
Yeah.
Kwa hivyo tukiona mmepost cover experience tunajua tu huu ni ushirika
experience.
Ni
huu.
Ushirika.
ushirika.
Wanaenda mkakutane.
Na mtu mwingine anaruhusiwa kuja join ama ni band member tu?
Yes, saizi tumeweza kuupanua ya kwamba tunaalika mpaka marafiki zetu.
Yeah.
Okay.
Okay. So hata mimi nikipatikana Tuesday fulani niko Malindi
Tunakutana pale. Karibu sana.
Uko Malindi karibu
nikisema
Si lazima
Yaani
tayari.
upatikane uko Malindi. Unaweza toka Kilifi tu na nia moja unaenda
Unaweza toka hapa na ukaja tu.
acha niende ushirika.
ushirika.
Ya kwenda ushirika.
kabisa, kabisa.
Niliona hata kuna video niliona anaimba hiyo mabilioni. Ndio maana hata aliposema nikakwambia, ndio maana nilimuona anaimba nikajua kijana anapenda hii nyimbo.
Ataimba mabilioni huyo. Ukajua basi ndio tulivyomchaguza nyimbo ni Kiswahili hicho.
Mabilioni.
Hivyo hivyo.
Sicho bro. So tukienda kwa band leader hapa. Band leader unajua anaongoza watu. Watu ni wengi pale. Kila mtu ako na tabia zake pale kwa bendi. Unajua. So tuseme wanakusumbua pengine ama kuna changamoto yote wanakupea hawa vijana wako.
Okay, unajua kitu kimoja ni tujue ni kwamba we are a band and tunadili na watu ambao ni watu wazima, ni watu na akili zao, ni watu na misimamo yao, ni watu na itikadi zao na dini zao.
Yeah, kabisa. Watu tofauti.
So wakati mwingine pia inakuwa challenge kwa sababu kile unachokiamini wewe sicho yeye anakiamini. Ila kwa neema ya Mungu tunaendelea tu vizuri. Pale tunapambana, tunapambana.
Kabisa.
Unajua Wagiriama alisema garigo hamwenga hakikosa kupalana.
Yeah, kabisa.
So
Ndio shirika.
hapo kwa uongozi pia tuko na tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Hawakupei changamoto lakini vijana.
Yeah.
Changamoto zipo, changamoto zipo. Kama nilivyosema kwamba tuna deal na watu na shughuli zao, ni watu wazima.
Kabisa.
So sometimes mnaweza taka kumeet mahali, mfanye mazoezi ama muongee kitu cha muhimu, na una feel ni meet mkiwa nyote as a team, na mkisema saa 8, mwingine anakuja saa 8 na dakika 20. Unajua hiyo ni changamoto tayari, kwa sababu for the 20 minutes ambazo sisi tumekaa tukianza kuongea, kile ambacho tumeongea hata kipata na ule uzito ambao tumekiongelelea.
Muda. Time management.
Ni kweli.
Kwa hivyo kuteka action kwake inaweza kuwa kidogo changamoto.
Ngumu.
Yeah.
Watu ni tofauti kaka G.
Watu ni tofauti kweli kaka G. Mko na wadada mmesema.
Wadada wapo.
Wadada wao wako na sifa ya kuwa wako na moods tu, yani anaamua tu leo mimi niko na moods, yani na hamtanifanya chochote.
CG. Ama amekuja lakini hayuko sawa tu.
Amekuja lakini hayupo, yani amekuja lakini hajakuja yani. Unamhandle vipi dada kama yule?
Okay, unajua kitu cha kwanza ambacho kabla watu waingie kwa team huwa tunawaambia ni kwamba tunajua kila mmoja ako na shida zake na kila mmoja kuna vile anajisikia, lakini tukifika kwa band, udi yako weka kando.
Kabisa.
Yaani hiyo ndio kitu ya kwanza kabisa kwa band kuingia, kwa sababu tunawajua ni dada zetu, sasa tunawaelewa. So kitu cha kwanza kabisa kuwaweka kwa band huwa tunawaambia mudi yako ukifika kwa band weka kando.
Ukikosana na mtu baki
Ukikosana na mtu wako huko sisi hatutaki kujua. Ukifika hapa wewe ni member. Kama vile sisi ambavyo wakati mwingine hukuja na shida zetu na tukatulia na tukafanya, pia wewe ufanye hivyo hivyo.
ukatulia kufanya zoezi kawaida.
Na pia si kwamba tuna recruit kila mmoja. Unajua kuna vigezo tunafikia, tunaona huyu anaweza kujithibiti yeye mwenyewe. So walikuwa wengi lakini wengine walienda kwa sababu hawawezi. Na kama hawawezi obvious lazima waende kwa sababu hii ni huduma. Huduma na muda haviendani. Haviendani kabisa. Yeah.
Ni kweli kabisa. Hapo umesema sawa. Sasa Ian, mmesema mko 13 nyinyi.
Yes. Aha.
Huwa inafika point yani you need someone awaongeleshe, mko naye
Yes.
ama
Shauri.
Tuko na washauri. Tuko na
washauri wa
Washauri, si mmoja.
washauri. Hatuko na mshauri mmoja. Tuko na washauri.
Oh.
Ni bodi sasa hiyo.
Na kwa neema ya Mungu kwa neema ya Mungu, unajua wakati ambapo tulipokuwa tunafanya mikutano zetu na kuweza kujua ni nani ambapo pengine kwa njia moja ama nyingine anaweza kutushika mkono. Na kushika mtu mkono basically haimaanishi kwamba huyu mtu maybe atakupatia hela, hapana, ama pengine atakupatia connection fulani, hapana. Ila kama alivyosema mwenzangu hapo kwamba hawa watu sisi ni watu ambapo tumetoka katika
Makanisa tofauti tofauti.
makanisa tofauti ama environment tofauti tofauti, na kila mtu ako na vile ambapo anaamini.
Kila mtu ako na anaamini.
Kaka G hapa anaweza kuambia kwamba ni ngumu sana uweze kukubaliana na yale maono, uangushe maono yako ukubaliane na maono yangu. Sijui kama unanielewa.
Na kusoma.
Na kila mtu anakuaga na ile kwamba mimi maybe ni mcheza chombo na natamani pengine siku moja niwe niko na kitu changu nimesimama. Sasa hiyo aache kile cha kwake, ashike cha kwako. Sijui kama unanielewa. So unapata kwamba pia inakuwaga ni changamoto, ila unapokuwa na mshauri anafanyaje?
Nakuelewa.
Anaweza kuambia, this is the course that you guys are following na hichi ndio kitu ambacho mnastahili kukifanya. So tuko na mchungaji anaitwa Pastor Dani, Danny Gift. Kazi ya msalaba nimeipokea, nimekubali, nitakusifu, nitakuimbia milele.
Mwenye alimbe. Nitakuinua.
Huyo sasa.
Wajua kaka G?
Asidanganya. Sidanganya kaka G.
Humjui. Lakini kuuliza maestro apigi 7 huyo.
Ongea tu kweli.
Ukisikia tu shuka kidogo, hapo iko sawa.
Kasibina nayo
Ayo.
So kaka Pastor Dan ndo mtu mwenye ambapo pia amekuwa mshauri wetu mkubwa sana. Alafu tupo na mama moja pale, anajulikana sana kwa jina la biashara, anaitwa Matimbeni Suppliers.
Matimbeni.
Hawa watu wawili ni watu ambapo wameweza kutushika mkono kwa njia ya kutushauri, ambao wametupita umri, ambapo hata kukiwa na issue pengine kwa mfano though hazijatokea, ila pengine kukiwa na ile pengine tumeshindwa kuihandle kikundi, tukiwaendea wale tunajua kwa hakika watatupatia ile njia ya sawa.
Watu ambao wamepita umri yani. Kabisa.
I understand Pastor Dan hayuko coast.
Yupo Coast.
Yuko coast size.
Yes, yuko Malindi.
Ali relocate, yani ako Malindi kabisa.
Alirelocate, saizi yuko saizi ni mkaji wa Malindi, Pastor Dani.
Yani yuko ni mkaaji wa Malindi siku hizi.
Hiyo ilinipita hiyo. Sijui kabisa hiyo.
Ilikupita bro, wewe uko Kilifi alirelocate Malindi, utajuaje hilo?
Miaka mingapi sasa?
Saizi pale miaka 3 kama sijakosea.
Alikuja kitambo huyo, amekuwa mpwani sasa. Vizuri sana, vizuri sana.
Shukrani.
Sasa hawa vijana wametuambia tu, huyu amesema huyu ni MD, huyu akasema ni band leader, lakini hatujui kwa band wanafanya nini. Unaelewa? Sasa tukianza hapo kwa band leader, kwa band yeye kama akiachana na band leader, pale kwa band yeye ni kama anaimba ama anacheza chombo.
Okay, mimi kwa band, mimi ni technician kwanza.
Okay. Band leader ndo amezuia mashine.
Wewe. Alafu naona kama tumejipanga vizuri kabisa yani.
Vizuri kabisa.
Alafu
Vizuri kabisa yani. Mateki wako huko wote wawili mateki yani. Alafu haya bwana.
MD huyu.
na pia kwa band mimi pia nacheza drums, sio sana lakini nacheza.
Kwa hivyo kuna drama mwingine unasema.
Ya, tuko wawili.
Oh.
Tuko wawili.
Okay.
Na pia naimba.
Band leader huyo mkisumbua mambo mengine anaweza fanya wenyewe, msilete kiburi kwa band leader.
Kama mkisema hamtaimba ataimba band leader yuko.
Ataimba.
Mkisema
Mkisema ampigi
Hapana.
hamtacheza drum
drum atafanya, vyombo amfungi atawafungia.
atafunga.
Msisumbue band leader.
Msisumbue, hakuna kusumbua.
Tukienda kwa kijana Ian pale, wewe MD wewe.
Music director mwenyewe.
Mimi pale nasaidia tu upande wa kupanga masauti na pia
Main vocalist.
main vocalist, na pia kufanya fanya arrangements hapa kidogo za music.
Okay. Huyo ndo Sala Boy huyo sasa. Sala Boy.
Ili ndo lizoravu ili liko pale mbele.
Maestro sasa.
So kwa neema ya Mungu tuko katika hizo nafasi.
Nice. Sasa kwa mfano I understand si ngoma zote wewe ndo una lead.
Aha, yes.
Kuna mwingine bado anaweza kulead.
Wapo wadada.
Wadada
Sio watu wawili pekee. Wale wengine kama watatu hivi wanaweza kulead.
wanaweza kulead.
Ndio. So tuko na tuseme lead vocalist wanne.
Kuna lead vocalist wanne.
Kichanganya na mimi.
Huku kwetu tukicompare, huku kwetu hakuna backup.
Huko ni shaka.
Wote tayari.
Huko ni shaka.
Si shaka wote tayari wako hapo mbele tayari yani na kinaenda hivyo hivyo.
Lakini mpo vizuri. Tunawakubali sana Shalom.
Kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu.
Lakini huko kwetu unajua sisi ndo wewe ndo uimbe, wewe ndo ufanye back, lakini afadhali hao akitoka mmoja pale mbele anaimba, backup iko vizuri kabisa.
Na Shalom sijaona wadada.
Sasa hilo ni swali la
Ama hamtaki wa dada.
Inakuwaje kwa mfano?
hilo ni swali la uvumi hilo, tutaliongea siku nyingine.
Ni swali la ufupi.
Usiwe na wasiwasi, tutakujibu behind cameras.
Waliopewa leo walikataa leo.
Tutakujibu.
Ama ni neema haijawashukia.
Nyama haijatushukia tuseme.
Ama tutamjibu tu behind cameras. Hatuna wasiwasi. Kuhusu wadada au sio na wasiwasi kuhusu wadada. Tukuje kwa gigs.
Okay.
Mnafanya gigs nyinyi, mnaitwa mahali, mnaenda kuminister,
Ni kweli.
mnapewa ngapi ngapi, mnarudi nyumbani.
Ama mnaenda huduma.
Okay. Pengine nitatangulia alafu nimpishe kiongozi. Kwa upande wa gig huwa tunaitwa, ila sio priority yetu sana, kwa sababu sisi priority yetu ni ministry, na tunapoitwa kwa gig hatuzikatai zile gig kwa kuwa tunasema priority yetu sio hiyo, hapana, tunaenda kwa zile gig. Ila maybe niweke hivyo kwamba Eagles Band sana sana priority yao ni ministry, na kwa neema ya Mungu pale Malindi tumeanzisha kitu kinaitwa street worship, ambapo kilikuwa hakijawahi kuwepo,
Ministry.
Okay.
kilifanyika mara moja na kikanyamaza.
So mkakifufua na kinaendelea vizuri kabisa.
So tukakuja kufufua na kinaendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Watu tunaona.
Kuja kuleta uvuvio.
Hii video ya juzi naona audience ilikuwa vizuri kabisa.
So kwa neema ya Mungu tunashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ametuwezesha. Tunashukuru kwanza Lulu FM wanafanya kazi nzuri sana ku shout out, shout out, shout out.
Shout out, inaitwa shout out. Ama shout out to Lulu
Shout
Hiyo mlikuwa
FM.
out.
umesema mara ya kwanza kaka Jimmy, hiyo hiyo.
Niyo shout out, shout out to Lulu FM.
Uko vizuri.
Lulu FM.
Hatujapoteza hela shule hapa.
Hatujapoteza. Shule mbili, high school mbili.
Mbili. Uko vizuri.
Sijapoteza. Niko vizuri.
Mbili.
Mbili.
So Lulu FM tunawashukuru sana kwa kuwa wameweza kuhamasisha watu na kuweza kujua kuhusu Eagles Band na ni kipi ambacho Eagles Band wanafanya.
Tupe maneno.
Na pia gigs tunapata kwamba tunaweza kufanya vitu mbili tatu.
za kwamba watumishi wanapata maji ya kunywa pale. Bwana asifiwe.
Amen,
Amen.
Amina.
amen. Oh, hallelujah.
Amina.
Na
So, okay, unajua upande wa gig, si mnajua hapa ni Kilifi na hapa ni kwetu na tunatoka na tunarudi. Ila upande wa gigs, kama alivyosema mwenzangu kwamba sio priority, ila ikitokea tunafanya. So that means hatuwezi disclose kile tunapata in terms of cash, ila we thank God because tukitoka haturudi bila,
Yeah.
Hamrudi bila.
ila tunarudi tu vizuri. Hilo ni kuhakikishie, tukitoka tunarudi tu vizuri, yani. Vizuri.
Hamrudi bila lakini mnarudi vizuri.
Tunarudi vizuri. Yeah, kwa sababu Mungu anatusaidia.
Mko vizuri basi.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Yeah.
Na sasa mmesema nyinyi mko na miezi kama 6 sasa hivi.
Yes.
Tuseme kwa neema ya Bwana ni mafanikio gani hapa miezi 6 hii Bwana amewafanikisha nyewe unasema
Wewe Mungu wa maajabu, unafanya maajabu.
tulipokuwa mwezi wa kwanza mpaka sasa wa 6 hatujafika mbali, lakini kwenye tumefika unasema ni Mungu ni Ebeneza.
Ni Ebeneza.
Okay, kwa hii miezi 6 Mungu ametusaidia. Kiukweli kabisa Mungu ametusaidia na amekuwa upande wetu.
Yeah.
Unajua kuanzisha band, unajua sisi tulikuwa wana bendi ambao hawana vyombo.
Okay.
Yaani sisi ni wana bendi, tupate kazi ama tupange tunaenda kuhudumu mahali fulani. Sasa tuanze kutafuta, sasa tunatoa wapi bass guitar?
Natoa wapi bass guitar?
Hata zoezi inakuwa changamoto sasa.
Drum tunapata wapi? Sasa unajua imekuwa challenge, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa tuko settled, tuko na vyombo, tuko na sound tu nzuri. Mungu ametusaidia
Wow.
Nice, nice.
Miezi 6 hiyo.
na tunamshukuru Mungu kwa sababu hata tukitaka kutoka sasa kuifanya kazi ni sisi.
A big achievement.
Tuseme kesho tunataka kwenda street worship Kilifi, tukuje Kilifi. Tukisema tunataka kushuka Watamu, tunashuka Watamu. Tukisema tunataka kutoka nje ya coast, tunatoka nje ya coast.
Vyombo vipo.
Yaani Mungu ametusaidia na tunamshukuru Mungu.
Vyombo vipo. Mnavikodisha vile vyombo vile.
Ya vile vyombo tunavikodisha, tunafanya navyo kazi.
So mtu akifika Malindi akihitaji sound, tafuta Eagle Band.
So Shalom Band mkifika Malindi mnaweza kututafuta. Nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni kaka zetu.
Usiwe na wasiwasi, tuko nyumbani
Kabisa,
And we
kule.
sisi tuko nyumbani.
are friends, yeah.
Tuko nyumbani kule.
Naweza kuja chukua bure.
Yeah.
Tu.
Just a small token.
Auto tu.
Na pia achievement ndani ya miezi 6 ni kwamba jambo la kwanza tumeweza kuanzisha kitu ambacho kiko na persistence, ambapo ni street worship, ambapo hiyo ni achievement kubwa sana kwa
Hiyo ni muhimu sana, persistence ni muhimu sana.
Sana.
yale malengo yetu ambapo tulikuwa tumekaa chini tukaweza kuyakadiria kwamba tunamwamini Mungu kwamba tutakuwa tunaweza kufikia vitu fulani.
Pale fulani.
Achievement ya pili mimi naweza sema ni kwamba bado tumeshikana ndani ya miezi 6, wengi tulioanza nao bado tupo. So that's a very big achievement ambapo we cannot take it for granted.
Kabisa. Pepo waje fanye upuzi.
Cha tatu ni kwamba hatukuwa na mahali pa kufanyia mazoezi. Tulikuwa maybe tupigiane, jamaa leo
Tutakutana wapi leo?
Na venye
Kwa church yenu kuna nafasi.
James kuna nafasi church
Hivyo ndio
kila mtu
yenu?
tulikuwa tunafanya.
chache yake ni tofauti.
We church kwenu kuko na nafasi. Lakini kwa neema ya Mungu tuko na kanisa moja inaitwa Malindi Soul Harvest ya Bishop Mathole.
Oh, Bishop Mathole.
Bishop Mathole, kwa neema ya Mungu, yani tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu baba, aliweza kutupatia nafasi kwa kanisa na hakuna memba wa band ambapo anaenda kwa ile kanisa.
Yeah. Ambaye anatoka Soul Harvest hakuna.
Wow.
Hakuna hata mmoja.
That is a big achievement.
So it's a big achievement and favor ambapo tuliweza kupata kwa huyu baba. Alafu pia mahali kwingine ni ambapo mwenzangu amesema kwa ile sound yetu ambayo tumepata. So mahali ambapo pia tunafanyia mazoezi.
Kuna mahali hapo kuna tunaweza fanya practice.
Yes. So those are the achievements ambapo tumeweza kuzipata so far.
Kwa hivyo ina maana hapo ambapo kuna sound pia kuna mahali mnaweza fanya practice.
Tunafanya mazoezi. So tunafanya mazoezi huku na huku pia tunafanya mazoezi.
Tunafanya tu mazoezi tena vizuri.
So Shalom tukienda Malindi tukisema kuna mahali tunataka practice tufanye tizi.
Utapata. Sound ipo, sound ipo.
Tunapata
Tunapata sound ipo.
Sound hiyo.
kabisa.
Yeah.
So kama kuna band pale naona Mungu sijui nini wameanza na wanavunjika vunjika moyo, tieni bidii.
Maombi, wakaze sana kwa maombi.
Tieni bidii.
Maombi, discipline.
Yeah.
Unajua kila kitu tunafanya, discipline namba 1. Chochote ambacho mtu anafanya kama hana discipline, hiyo kitu haiwezi songa. Na nikisema discipline, discipline ndio itamfanya mtu akuwe na focus. Discipline itamfanya mtu ajali kile ambacho yeye ananuia kukifanya. Lakini sasa kama hauna discipline, then wewe utakuwa ni mtu tu wa wacha nipate niende.
Ende yani.
Ona, upate mahali kwengine uende.
So kama kuna watu wanataka kuanza na ni kama wanavunjika moyo, then waeke discipline mbele. And as they pray, wamwambie Mungu tu, waombe kibali. Unajua unaweza anza vizuri, ukawa uko na sound, ukawa uko na kila kitu, lakini ukakosa kukubalika.
Kabisa.
Hiyo pia kwako ni hasara.
Point.
Sasa kitu ambacho mtu anafaa kukiweka kwa akili pia ni ajue kwamba anahitaji kukubalika kwanza kwa Mungu, alafu pili kwa wale watu ambao anaenda kuwahudumia. Lakini usipokubalika, then utaenda kuweka street worship yako pale na watu watakuja watapita tu na kule kando,
Bonge la point. Okay, wakienda tu.
Kwambia yani
na hakuna mtu atakuja kukusikiza.
Kiambia hata kuna kitu uhendacho kabisa.
kwamba hivyo watu wana hakuna chochote kinafanyika yani.
Na nikiongezea hapo, naweza sema kwamba unapokubalika kwa Mungu, pia uombe Mungu kwamba ukaweze kukubalika kwa mchungaji wako.
Yeah.
Kwa sababu hauwezi enda bila favor ya mchungaji wako.
Kabisa.
Hiyo babako wa kiroho.
Because hiyo, that's the spiritual authority
Bako kiroho.
Yeah.
ambapo inaongea kwa ajili yako.
Yeah.
So as a minister ama kama mwimbaji, lazima kwamba uweze kuheshimu first the spiritual authority, the coverage ambayo iko juu yako, ambayo ni babako wa kiroho.
Nice, nice, nice.
Yes.
Sasa swali kidogo la uzushi.
Naam.
Hakuna kwa band nani tuseme ameoa ama kaolewa vile? Hii anaona kaa wewe uko na mtu wewe.
Sina mtu bro.
Kitenge hicho kaka.
Kitenge na kishuku kiko na mtu huko Malindi.
Ukivaa hivi peke yake kuna
Kitenge akishoni na mtu mmoja hichi.
Akishoni na mtu mmoja kitenge.
mtu ameshona hapo kaka.
Hapana, hapana, hapana.
Uko sure tukitafuta Malindi utakipata?
Nilienda tu, hauwezi kipata hichi. Hichi Malindi huwezi kipata bro.
Una hakika kuna jinsia?
Hakuna, hamna. Hamna kabisa. Hamna. Yaani sisi kwa sasa hivi hakuna mwenye ambapo ameoa ama ameolewa kwa band.
Kwa band. Okay.
Ila tunaamini Mungu ya kwamba kwa siku zijazo tutaweza kusherehekea harusi za sisi wote.
Kwa siku zijazo.
Amen. Siku zijazo.
Yes.
How soon? How soon?
We don't know how soon it's going to be.
Band leader?
Na maybe chairman atawafungulia tu.
Ah, okay. So band leader hapo atatufungulia.
Chama lazima waanzie.
So tunangojea band leader tu atufungulie, alafu sisi wengine sasa mimi nitakuwa tu huku wa mwisho mwisho, maana hata kimo changu pia kinaniruhusu.
Umri unasongea huo kaka.
Tuachane na kimo umri bwana.
Umri unasongea, tuachane na kimo.
Bro, sweet 16 bro.
Ah. Hapana bwana.
Jamaa kwa third floor na anapiga sweet 16.
Uongo bwana.
Ako tatu anapiga
Ako
Akatatu anapiga
616.
third floor na anapiga sweet 16 hapa.
16 ye.
Sana 20.
Hapana bwana. Pata mtu, pata mtu.
Tuna reject hiyo.
Pata mtu.
Hiyo tuna reject tu kama ile tume reject.
So tuko na mko na nyimbo zenu.
Zipo ila bado hatujazirekodi wala hatujaanza kuzi introduce kwa watu.
Hamja record.
Kwa sasa hivi kile tunachokifanya ni tunafanya tu cover na zile nyimbo ambapo zinatuhudumia sisi, na ambapo pia tunamwomba Mungu ili kwamba tunapoziimba zikaweze kuhudumia hatu wengine.
Ziwahudumie na wengine pia.
Yes.
Na tuseme nyinyi mbali na music, kuna vitu vingine mnafanya ama tuseme
Mbali na music, yes, kuna vitu ambavyo tunafanya.
kuna kazi mnafanya.
Kuna kazi, kwa sababu mimi binafsi nakuaga mwalimu wa muziki, nafunza acoustic guitar as a profession, ni kitu ambacho nimeenda shule nikasomea.
Acoustic guitar. Okay.
Yes.
Okay.
So ile nikigusagusa ile nafaa kupigia yeye niwaambie kuna mahali.
Maestro hapa, kuna maestro hapa.
Sikuja na gitaa yangu mimi.
Na band leader sasa venye mnasema uko kwa mnafanya music na uko na kazi. Sasa huwa zoezi vile. Kazi ya waipe changamoto kupata na zoezi hata gigs nini.
Okay, mimi personally pia niko kazini na I'm committed to my work.
Okay.
So, okay, kitu naweza sema ni kwamba kila kitu kinaenda kwa kujipanga. Kwa sababu mimi kama mfanyikazi ninajua masaa yangu ya kuingia kazi, ninajua masaa yangu ya kutoka kazi. Na ikizingatiwa kwamba katika hii nchi yetu ya Kenya, wengi wa wanaofanya kazi wanafanya kazi mchana, ikifika jioni wako huru. So muda mwingi huwa tunatumia masaa ya jioni jioni, si usiku, jioni kufanya mazoezi yetu.
No, saa 10, 11 hapo nini.
Yeah. So ukitoka kazi, ukibreak kazi, tunaingia pale tunafanya mazoezi kidogo, halafu kila mmoja anaenda zake kupumzika. Ila zaidi ya yote, kila kitu tunachofanya ni sacrifice.
Sacrifice.
Ni sacrifice kwa sababu huwezi imagine umetoka kazi, boss amekupeleka speed ama kazi imekuwa nyingi na bado still uko committed kwenda kwa mazoezi.
Kabisa.
Ni sacrifice.
Very nice. So Leo niko na maswali. Lakini ni fiti. So ni kitu gani ambacho tunaweza sema kimewabanisha, kimewaweka pamoja mpaka sasa? Maana mmesema changamoto ziko nyingi, matukio yapo mengi. So nyinyi mpaka saizi miezi 6 bado mko 13.
Yani
Yeah.
Vile vile mko, ni kitu gani ambacho kimewafanya mpaka mko hivi?
Okay, mimi naweza sema kitu kimoja hivi. As a team we chose to be brothers and sisters. Unajua ndugu yako ni ndugu yako. Na si kumaanisha kwamba kama mtu ni ndugu yako hamwezi kuwazana. But ukiwa umeweka kwamba huyu ni ndugu yangu, however much mtakosana, utatafuta kuwa na amani na yeye. Na ile kutafuta kuwa na amani ndio inafanya uhusiano wa wengi unakuwa mzuri zaidi. Unanielewa? Yeah, so muda mwingi sisi si kwamba hatujai kidogo vyawa. Kwa sababu hata wakati wa mazoezi unaweza ambia mtu fanya hiki, hivi ndio tunafaa kufanya. Na unapata bado mtu anataka kufanya, anataka kutumia ka shortcut kidogo ndio afanye vitu vyake.
Akashindana.
Lakini bado unamkazia mpaka unasikia ni kama amekasirika.
Okay.
Lakini baada ya hapo tena tunatafutana, tunaambia okay, easy easy, relax. Hii ndio hali venye naenda. Na ukikosea mtu tu ni simple. Ukijua umekosea you apologize. Unajua hivyo ndio tunaenda.
Hapo kwa apologize hapo.
Yeah. Yeah.
Naomba msamaha.
Na zaidi ni kukuwa humble tu. Unajua wakati mwingi kwa team tukiwa na watu wamejaa viburi. Sasa huyu akisema ni kichwa na mimi ni kichwa, bro,
Hamsongi.
Hakuna chochote.
twalimana hapa na hatuendi mahali popote.
Ni kweli hamsongi,
Ila tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa hiyo neema ya kuwa pamoja. Ni neema pia kwa sababu kiasi kwamba mimi nikikosewa nishuke ama nisikasirike kiasi kwamba mimi naenda wacha niende.
ni neema, ni neema.
Ni neema tu, ni neema tu Mungu ametupa. Yeah.
Una cha kuongezea?
Biblia inasema kwamba mshibishe nabii, mshibishe nabii naye atakwambia mambo yako, si ndio?
Hallelujah. Oh, hapo tuna mtumishi hapa.
So kitu ambacho pia kimetuweka pamoja, swallowship. We do swallowship.
Yeah, true.
Tukienda kwa zile ma prayer zetu, si ndio? Huwa tunafanya swallowship pale. Tunajibamba, tunacheka, tunachokozana. So kiasi ya kwamba yani mimi nikimkosa James leo najiuliza James ako wapi? Sijamuona James.
Bonding, bonding, bonding muhimu sana.
Mbona sijamuona James? Unaona? So swallowship pia ina ile kwamba tunakula pamoja. Kipo kidogo tunakula.
Tunakula.
Kipo kingi tunakula.
Tunakula.
Hata tukikosa pia bado still bonding iko pale.
Iko pale pale.
So tumekuwa zaidi ya marafiki, tumekuwa ndugu.
Bonding hiyo.
Na kama tulivyotanguliza pale awali tulisema kwamba kabla tuanze tuliweza kuzungukiana. Tukajua kwamba huyu mzazi wake ni huyu na familia yake iko hivi, unaona? So pia ile ikaleta kwamba kuko na hiyo bonding. Ndio maana bado ndani ya miezi 6 hii bado tupo pamoja. Kiasi ya kwamba yani mimi nikimkwaruza huyu najua ni jinsi gani ambavyo nitamwomba msamaha mpaka tuweze.
Umemjua yani, umemjua, umemuelewa huyu.
Nimemuelewa yani. Naona nimemuelewa huyu ndugu naye ananielewa, anajua, na nikiwa na changamoto mtu wa kwanza kumkimbilia ni yeye.
Vizuri sana.
Kwa sababu ukiangalia tupo mjini na tunatoka vijiji tofauti tofauti. Na pengine ndugu yangu mimi mamangu yuko Matano Mane.
Tofauti tofauti.
Umeona? Ndugu zangu wako Matano Mane. James tuko naye Malindi. Sasa siwezi anza kukimbia Matano Mane wakati James ako hapa.
Yuko hapa, yeah.
Sijui kama unanielewa.
Kweli kabisa.
Na kusoma.
So ule urafiki na undugu ndio maana umeweza kutuweka pamoja.
Take that home. Any band, take that home. Undugu. Muishi kama ndugu.
Yani ona ni hivi, tumefikia mahali yani ona kama sahi tuko hapa. Lakini tukitoka hapa kuna team lazima tumeet na. Hakuna mtu ataenda nyumbani kabla tukutane as a team.
Yani
Yani tutakutana tu yani kivyovyote.
lazima tu siku haiwezi isha kabla hatujakutana.
Tutatafutana yani mpaka tutatafutana, tuchokozane,
Muonane tu yani ile yani
Tukae tunywe chai na kila mtu aende zake nyumbani.
tupige story, alafu ndio kila mmoja afanye aende zake. Sasa
washakuwa familia.
Ishakuwa familia. As we wrap it, I think we have 2 minutes if not 1.
Okay.
Kwa band mnaruhusu, kwa mfano tuseme mimi ni keyboardist wenu, ama tutumie tu mfano wa keyboardist wenu yule anaitwa nani yule kijana rafiki yangu sana huyu kijana Max Whitemeat, kama Peter wetu.
Max. Kama Peter wetu.
Kwa mfano sasa akona gig personal, mnamruhusu aende ama kuna sheria inamfanya haizi enda ama anaenda lakini kwa makubaliano fulani?
Namguide kuwa uweze enda gigi ya band nyingine.
Hatuna makubaliano kama hayo, Mtu yote mwenye ambapo kuna gig personal, huwa tunamruhusu anaenda.
Okay.
Bora
But sisi ndio priority ya kwanza. So that means sisi tukiwa na gig na kuna gig ingine ya kando, hiyo gig haendi.
Haendi. Kwa mfano zikicollide na pengine sisi tuko na kitu tunaenda kufanya, hata kama ni mazoezi, hawezi enda kwa kuwa huku
Hata kama ni mazoezi.
Hawezi enda.
tunamhitaji. Hiyo ndio priority, amebeba.
Beba band.
Beba band, beba
Yes.
Beba band, beba
brand, beba band.
Yeah.
brand. Kuna mtu alituambia kuwa popote unaenda
Ndio mahali popote
Linda, linda jina,
linda jina.
kabisa.
linda jina.
Kabisa.
So sisi mahali popote tukienda, hata tupo hapa ni kwa sababu ya Eagles Band.
Yeah.
Pengine ingekuwa si Eagles Band, Kaka G usingenijua kwa mfano.
Enyewe.
Kabisa, hiyo ni ukweli
Mimi basi
Unaona?
na mimi nakwambia huo ni ukweli sasa.
hata nisingekujua.
Unaona? So lakini kwa sababu ya brand ndo mtu anaweza jua, kumbe mtu fulani, James, hivyo.
Kuna mtu fulani.
Mko mitandaoni.
Tupo mitandao.
Mko mitandaoni kabisa.
Yes.
Sasa labda mtuambie tu handle zenu zote.
Band leader tuambie hiyo mitandaoni kwa majina mnapatikanaje huko, mtu ama hata unaweza peana hata namba watu wakiwataka nini watafute wapi?
Okay. Mitandaoni tupo. Facebook Eagles Band Malindi na TikTok pia Eagles Band Malindi. Hatujafika sana YouTube ila tuko karibu sana kufungua. Ila TikTok na Facebook tuko Eagles Band Malindi, utatupata.
Eagles Band Malindi.
Yeah.
Sasa mimi naona next time tunajiita Eagles Band International. Ama unasemaje kaka G?
Yo Malindi iondoke. Sasa hata sisi bado tunajiita Kenya.
Ya Malindi iondoke. Lakini sasa si
Okay.
Si kwa hivyo na sisi tuondoe Kenya sasa.
tulianza Shalom Band Kilifi, tukafika Shalom Band Kenya, kesho kutwa tuko Shalom Band East Africa, alafu Shalom Band International. Lakini sasa hawa Eagles Band
No, si.
These are steps.
Malindi.
These are steps.
I think hilo jina kwa mtandao lilikuja baada ya kwamba kulikuwa tayari hilo jina lina appear kwa mtandao.
hilo la international.
So la no Eagles Band.
Yeah, okay.
So ilibidi tuongeze tu yale maeneo ambapo sisi
Oh. Ndio
Sisi tupo
tunapatikana.
iwe tofauti.
Ila sisi ni international.
Iko registered, iko registered, eh?
Okay.
It's not yet registered.
Not yet registered.
Yes, but we are going there.
Okay, nice, nice.
Yes. So hizo ni mipango ambapo tumeiweka kwamba baada ya muda fulani. So tulikuwa na mipangilio tukisema kwamba baada ya pengine miezi kadhaa tuangalie ni kipi ambacho tumeweza kuachieve.
Kweli.
So hiyo ndio pia mipango ambayo tutakuwa tunaifuatilia, alafu tuanze kuangalia ni kipi ambacho tena tutakuwa tumeachieve. So we have the short term strategies and we also have long term strategies.
in the long.
Nice, nice.
Yes.
Your contacts.
Yes.
Sasa mmepeana za band, unaweza peana zako personal. Hata wewe unaweza peana handle zako.
No, contacts zenye tunapeana tu ni za band
Ni za
Za
peke yake.
band.
band zile tukitakikana.
Yes. Hizi ni za band.
Hamtaki DM zijae.
Ni za band tu peke yake.
Ile mkitakikana kama band.
Tukitaka band.
Okay,
Iseme pole pole tuta.
nitaomba tu niseme zetu ni mbili.
Okay.
So ya kwanza ni 07 40 31 52 01, 0740 31 52 01, na nyingine ni 0705 55 39 94, 0705 55 39 94. Yeah.
Hizo ndo bado ni za M-Pesa hizo. Just in case mtazamaji pale anasema anabarikiwa na huduma, anapanda mbegu.
Okay, kama kuna mtu anataka, okay, hatufanyi panda mbegu actually, ila if you want to support us, ukipiga kwa hizi namba mbili tutakupea account namba yetu
Bada mbegu Yeah.
Paybill namba yetu ipo pale.
na paybill namba yetu ipo, tutakupea, utaweza kufanya hiyo transaction.
Asanteni kwa kufika.
Yeah.
This is Eagles Band Malindi.
Asanteni sana.
Yeah.
Wamepeana namba zao, zitapita hapo kwa screen hapo. Ukitaka kazi yao, kama uko Malindi, uko pale popote, wewe jua Malindi tu kuna band inaitwa Eagles Band.
Eagles Band.
Eagles Band.
Yeah, kiongozi wao akiwa ni James Nguma.
Na MD hapa akiwa Ian. Hajatuambia vizuri kuhusu hichi cho ni Ponda.
Ian Ponda.
Ian
Ponda bro.
Oh.
Ponda
Ama
Ian Ponda.
ama Mzangaluba.
Mzangaluba ndio jina ambalo limekithiri sana huko.
Eyo.
Mzangaluba.
Zangaluba.
Yes.
Okay.
Aya.
Haya, Muzangaluba.
Mzangaluba.
Eh.
Tumeshukuru sana kwa kufika. All the way from Malindi mpaka hapa Kilifi, we don't take it for granted.
Nashukuru kwa kuja, asanteni sana.
Asanteni sana.
Tumeshukuru pia.
Umesikia kizungu hicho kaka G?
Hiyo ni support kubwa kwetu TUKUTANE.
Naweza kukirudia, all the way from Malindi to here, we don't take it for granted. Sema kwa haraka haraka.
Amen. All the way from Malindi until here, we don't take it for granted. I'm good, bro.
Uko vizuri kaka G, uko vizuri.
Yeah, nimesoma.
Asanteni sana kwa kututazama kwa hii episode nyingine.
This is Tukutane.
Tumekuwa na Eagles Band hapa, wamekuja tukawasikiza kwenye wanafanya.
Usisahau.
Na sisi ni Tukutane. Mimi hapa kijana Jimmy na kaka G pale.
Hari sawa.
Tuenda zetu, tutakutana tena.
Usisahau kuambia kuwa video itakuwa huko TikTok Tukutane.
Na Instagram inakuja
Tukutane. Na YouTube bado tuko TP Production.
TP Production.
Yeah.
Asanteni. Tunawapenda. Waambie unawapenda.
We love you so much. Thank you for watching us.